Sasa mimi ningetaka niseme yale ambayo yanatuunganisha kama Wakristo, kama Watanzania, ya pamoja. Wakati wote kule ambako watu wanakaa pamoja na kwa umoja, mitume, manabii wa zamani walisema huko ndio kuna baraka. Watakaa pamoja kwa nia moja, kwa umoja wao, huko ndio kuna baraka. Wasiangalie dini, kabila, rangi, cheo, umri, wote wakae pamoja. Mungu atawabariki. Wote tunakubali kwamba korona ni vita. Zamani wazee wetu miaka 70 walimshinda Amini, si kwamba tulikuwa na nguvu, Amini alikuwa na uwezo, tulimshinda kwa sababu ya umoja. Walisaidia taifa kwa umoja. Tuna Wizara ya Afya, waziri mkuu yupo, waziri wa afya. Sidhani kama hao wenzetu wanaweza kuitoa nchi kafara kwamba Tanzania wapige chanjo afu wafe. Siamini hata kidogo. Lazima mifumo ya nchi yetu imejiridhisha, haitakuwa mia kwa mia, kila kitu kina mapungufu. Ndio maana kwenye gari kuna shock up, kila kitu kina mapungufu yake, lakini lazima tujenge imani. Maaskofu wote, bahati mimi ni Mheshimiwa Rais, mimi ni mhubiri wa zamani na miaka 38 nahubiri hapa Dar es Salaam na miaka 30. Nimeanza kuhubiri Injili wakati wa Kambarage, na kule kwetu sisi ndio tulipokea mishonari wa KKKT, na mimi ni Chifu Masandule, ndio tulipokea wa mishonari wa KKKT Dausi ya Konde Mano Mwakale, na nimelelewa na Askofu Mwakakali. Kwa hiyo ni mhubiri wa zamani sana. Kwa lazima tujenge imani kwa serikali yetu, Wizara ya Afya. Neno la pamoja linasema hata mkila vya kufisha kama hizo chanjo zina sumu, Yesu anasema mkila vya kufisha kwa bahati mbaya havitawazuru, maana hatuna hatia. Narudia, hata mkila vya kufisha havitawazuru. Tunachanja kwa nia njema, tuokoe afya zetu, ndugu zetu na afya ya taifa letu, rasilimali za nchi, nguvu kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.